Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na mwenzangu.
Mtala the Voice.
Naam, Mtala, habari ya leo ni lini?
Mm.
Leo ni Jumanne.
Leo ni siku ya Jumanne.
So kuna watu kama hao, watu wazuri, wewe si lazima kuna mtu alikutoa sehemu fulani akakufikisha na mimi napenda kusema afadhali mtu akushukuru hivi ujue kama bado uko hai kuliko kungoja umekufa ndio watu bana fulani alinitoa akanifanya na vitu kama hivyo.
Kabisa, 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 kabisa. Mm. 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 Yule hakuna mtu mzuri duniani kama huyo nani. Unajua kwa nini? Ile wakati nilikuwa shule, jamaa alikuja bwana akaniachia shilingi 20. Hakuna kabisa. Tumetarajia anataka kutoa pesa. Alitoa pesa nyingi.
Kumbe ni 20 bob 1976.
Na nilikuwa mbaya. Nilikuwa mbaya bwana. Unajua hiyo wakati mahindi haikufanya vizuri nyumbani. Njaa ilikuja, hiyo njaa ya mwezi wa 4 1998. Ai,
Ilikuwa mbaya sana.
yaani watoto walikonda bwana. Uchi haikunyiki, hakuna sukari. Ukiangalia hivyo watoto nafikiri kwani hawa wametoka kumsalaba. Unajua kwa msalaba.
Ni sehemu ni
Msalaba. Ukienda Maragoli, ni njia ni kama junction, unaenda hivi.
Japanda.
Kuna watu wanaamini kwamba ati Yesu alitokea huko msalaba.
Uko kumsalaba. Kama wewe ni mzazi umepatikana katika ile lindi, na kama wewe si mzazi, siku moja utafika katika hii njia ya kuamua, do I talk to my child about sex and how do I start doing that?
Mm. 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 Mm.
Yeah. So ni namna gani unaweza kuzungumza na mtoto wako kuhusiana na swala la ngono ama mapenzi? So kwa sababu kuna watu wengi sana siku hizi nasikia mambo ya uzazi, achana na mtoto, mambo ya ngono atayajulia kwenye television, atayajulia huko shuleni, ataambiwa na mwalimu na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini apparently ni muhimu sana, na kuna vigezo ambavyo tumeviratibu, vitu zaidi ya 8 ambavyo unafaa uzingatie wakati unazungumza na mtoto wako kuhusiana na maswala ya ngono ama mapenzi.
Mm.
Yeah?
Mm.
So Bwana Mutala, number 1, wakati unazungumza kuhusiana na ngono kwa mtoto wako, usijaribu kupuuzilia mbali mapenzi.
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa Kiingereza, do not try to discredit love.
Mm. Mm. Kwa sababu mapenzi pia yanasababisha hiyo ngono kuja.
Mapenzi yatasababishaje ngono?
Yanasababisha kama hujampenda mtu na kuambia unaweza kaa pale.
Wajua, Mutala, lakini mbona unaweza kujifanya mzungu hapa? Kuna watu wanafanya tu mapenzi kwa sababu mapenzi yapo ya kufanya, lakini si ati kupendana ndio kunafanya sasa watu washiriki ngono na vitu kama hivyo. Mutala, this is not about making love. We are talking about sex.
Hayo ni mapenzi hiyo. Wanasema kwamba atusiangalie mtu machoni unapokula ndizi.
Yobo yobo. Hayo mapenzi yako yanakaa hivyo. Hapa haya mapenzi tunayosema ni unazungumzaje na mtoto wako kuhusiana na masuala ya sex na masuala ya ngono.
Eh. Eh. Mm.
Yeah? Sasa wakati unazungumza na mtoto wako kuhusiana na masuala ya ngono, usijaribu kudiscredit love ukisema mapenzi hayapo kwa sababu ya tuseme experiences zako.
Mm.
Wewe kama hujapenda mtu ama kuna mtu amekupenda, Mutala, hayo ni maoni yako, that is your experience.
Yeah. Yeah.
Usiende kwanza kumwambia mtoto kuna kitu kama mapenzi.
Mm.
Because mtoto wako imani zake kuhusiana na vitu kama mapenzi vinakuwa built from a very young age.
Mm. Mm, from the foundation. Yeah.
Na mambo ambayo unampatia yanaanza kushape thoughts zake, fikra zake, falsafa zake kuhusiana na
Zake, fikra zake, na jinsi anaweza ona dunia ama ulimwengu.
yeah.
Mm.
So fahamu kama mzazi kwamba it's very important mtoto akiwa especially teenager, kuna attachments ambazo ako nazo kuhusiana na mtu fulani mwenzake shuleni na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
So mzungumze naye waziwazi kwamba inaweza kufika wakati ukampenda mtu na mtu akakupenda na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho kipo na ni tofauti sana na mtu kutaka kushiriki ngono na wewe na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Kabisa.
Yeah. I remember one day nikiwa shule ya upili, nasomea huko Nairobi kidato cha tatu.
Mm. Mm. Mm.
So after packing everything, tumeshaagana na ABCD, then my mother called me aside, akanipatia mpira wa condom without saying anything.
Mm. Mm. Sasa unafikiri ni baluni ama?
Sasa it was one of those awkward moments.
Eh.
Huwa nakumbuka leo naanza kucheka, nasema sasa hizi zilikuwa gani? My mother never told me anything about sex na ABCD.
Mm. Mm.
Yeye wakati tumeagana na ABCD akasema, basi kuna kitu nataka kukupa. Anasema, later. She did not even keep eye contact, she just gave me the condoms. Lakini sasa kidato cha tatu ni mtu mzima, unajua vitu vingi.
Eh.
Sasa
Eh. Hata kwetu bana nakwambia sisi Hiyo ni story kabisa, siwezi kudanganya kabisa. Mimi sijaikaa na mzazi wangu yoyote yote kabisa. Yaani kuzungumzia kitu kinaitwa sijui mapenzi, ngono, vitu kama hivyo, hakuna hata siku moja.
Dunia ikufunze,
Dunia ilinifunza mimi. Dunia ilinifunza, siwezi kudanganya.
which is actually very wrong, kwa sababu labda it was right for you na vitu kama hivyo, lakini watoto wa sasa, kigezo cha pili, do not abstain from educating your own children.
Mm. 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 Mhm.
Sasa wewe, hayo ndo makosa wazazi wako walifanya, and I'm not saying you turned out badly, but sasa wewe sasa, kwa sababu utakuwa mzazi siku moja, usikose kumfunza mtoto wako kuhusiana na masuala ya ngono wewe mwenyewe, because Mutala, if you don't do that, basi atafunzwa na watu wengine huko nje.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wenzake rika lake wanaanza kumfundisha vitu ambavyo vinapotosha.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe utaanza na unajua huko nje mtoto wako mdogo msichana amebalege, ameanza kurukaruka na wavulana huku, ameruka na huyu wa kwanza, wa pili, unasema ai, huyu mtoto wa Mutala, angalia tabia kama baba yake tu.
Kabisa. Eh. Hey!
Wewe ndio utalaumiwa. Wewe ndio utalaumiwa.
Ati
Sasa unasikia Wepukulu watasema aje in that regard?
mtoto huyo mtoto bwana, ani anazunguka bwana, anazunguka tu round kama jua bwana.
Atuli.
Anapishana na jua saa 6 kwa hapa, saa 2, saa 3 bwana.
Akona huyu. Inakuwa hivyo. Sasa inakuwa mtoto hawezi kutulia kwa sababu mzazi wake hukumketisha chini na kumzungumzia kuhusiana na masuala ya ngono, kwamba this is what you do, this is what sex is about, this is what you don't do, this is what you do, na vitu kama hivyo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ya tatizo jingine tena ambalo wazazi wengi wanafanya, mtu atazungumza na mtoto wake kuhusiana na masuala ya sex, but not early enough and not often.
Mm. Mm.
Kama mamangu wakati alinipatia tu mipira ya condom hivi siku moja mwaka huo, mpaka leo na nilikuwa mtu mkubwa, form 3 nilikuwa mtu mkubwa, she's never talked about it again.
Mm. Dunia utawale. Eh. Na ulizitumia kwanza.
Sasa hayo maswali gani bana, hii pod itasikizwa na watu wengi bana. Hii itasikizwa hata na wazazi na watoto wangu. Sasa ukianza kuniuliza kama nitumie, wewe utakuniletea shida.
Okay, so.
Mimi nakuona wewe unaniletea shida wewe. So sikia, talk about sex early and often. Yani mapema mtoto akiwa mdogo, zungumza naye na kila mara, isiwe tu ni a one off thing, unazungumza tu kuhusu nai na ABCD.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ya, na watoto hawafai tu kukusikiza, but mostly wewe ndio unafaa uweze kuwasikiza.
Mm. Mhm.
Kama mzazi, especially ukizungumza na masuala ya ngono, kuwa careful sana kuhusu vitu ambavyo watoto wanakuambia wewe, because kutokana na vitu wanavyokuambia ndio utajua how do you handle it. Yeah?
Utajua suluhu jinsi ya kumuongelesha kutokana na situation, the context of the topic that he's talking about. Mm.
Na pia katika hili wewe unafaa ujue mtoto wako yuko tayari kusikiza ama kuelewa mambo ya ngono akiwa na umri gani.
Mm. Mm.
It's only a parent anajua mtoto wangu cognitive abilities zake zimefika kiwango tukizungumza naye kuhusiana na vitu kama hivyo ataweza.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sababu mimi nikiwa mdogo na najua watu wa rika langu wote, mambo ya mtoto ati mtoto huzaliwa namna gani, tulikuwa tunaambiwa mtoto ameletwa na ndege.
Mm. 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 Eh.
Sasa wakati unaona ndege inapita unasema hiyo ndege inaleta mtoto kwa nyumba fulani na vitu kama hivyo.
Eh.
Sasa mtoto wa siku hizi huyo anaona katuni zina ndege na nini na nini, utaweza kumdanganya na that kind of fly ati mtoto ameletwa na ndege?
Eh. Kitambo unajua unaweza danganya mtoto, lakini siku hizi watoto wanajua mambo mengi. Wanajua yani kwa sababu kuna a lot of information kwa nini, social media platforms and where websites unaweza enda ukaangalia.
Media.
Kwa hivyo ni vizuri pia upime, ujue mtoto kuelewa kwake ni aina gani. Unamwambia vitu ambavyo yani vinaweza kumsaidia, si kudanganya mtoto oh sijui nini nini nini. Saizi mambo yamebadilika, hivyo ndio naweza kuambia wazazi kabisa.
Imegeuka sana. Kitu kingine Bwana Mutala ambacho wazazi wanafaa wazingatie wakati unazungumza na mtoto kuhusiana na masuala ya ngono, kwamba uepuke yale mazungumzo tu ya don't, don't, usifanye, haifai, sitaki gari.
Mm. Mhm. Mm. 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 Sitaki.
Yaani, wewe kinachotoka mdomoni mwako ni don't have sex, don't get pregnant.
Eh. Mm. Yule mtoto wa Ayubu huyo usitembee naye. Okay.
Naweza kuwa tabia mbaya.
Anza kufunza tabia mbaya. Na unajua saizi vile mzigo wangu ni umekwama tu, nitaka kupeleka boarding school. Eh? Wayahudi walikatalia mzigo wangu.
Anakuwa kazi.
Umekwama pale Jordan.
Amekuwa Omari.
Eh. Nakwambia mimi Omari, wewe mtoto wewe, peleka boarding school wewe.
Aishi huko.
Eh? Ukule maharage huko usije kusumbua.
Upate adabu.
Eh.
Sasa hivyo ndo vitisho wazazi wanatoa.
Mm.
Wewe kwa sababu badala ya kuketi naye chini kumpatia hizo matahadhari, wewe mkazana tu, hapana, usishiriki ngono.
Mm. Mm. Ni mbaya.
Usipate ujauzito.
Ni mbaya.
Na wewe Mutala unatoka magharibi, unajua jinsi until recently wakati kampeni zimeanzishwa, imagine uko Western na ni sehemu nyingine tuseme za nchi tu, mtoto wako msichana apate mimba, stigma that surrounds it.
Mm. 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 Mm.
Wewe si unajua itakuwa paka kanisani, paka msikiti, mtoto umepata fulani amepata mtoto wake amepata ujauzito.
Balaa. Balaa. Watoto watenda dhambi mapema, lakini unajua nini? Hiyo ni laana ya nyanya yake alimfuata.
Nyanyake.
Bwana, unajua nyanya yake alikuja na mimba kwa tumbo akioleka kwa babu yake. Sasa Ule mtoto nasikia hata huyo mtoto ni Museveni kutoka Uganda.
Kumbe ni wewe umekata kucha. Yaani mtoto kutoka Mataviva inakuwa mpaka historia inaenda kuvutwa ati nyanya yake alikuja na mtoto.
Bana, bana, nakwambia.
So wakati wote wazazi msije mmekazana tu kuonya watoto, don't, usishiriki ngono, usipate mimba, usilete maradhi.
Mm.
Zungumza naye kuhusu kiini. Ni kwamba kuna vitu ambavyo the do's, vitu ambavyo mtoto anaweza kufanya.
Mm.
Ni vizuri kuwa na conversation very honest na mtoto wako, umwambie kwamba by the way, itafika umri itakuwa sawa wewe kushiriki ngono.
Mm. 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 Mm.
Wakati utapokuwa katika ndoa ama umefika umri ambao unajua unafanya nini, maamuzi unaofanya unajua ni mazuri.
Mm. Mm. Unaruhusiwa kukomba asali. Mm.
Pia zungumza na mtoto kuhusu kwamba yes, itafika wakati this how you identify a partner, yule ambaye anataka kufanya na wewe mapenzi kwa sababu anakupenda wewe.
Mm. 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 Kupea uponyaji. Mm.
Si? Ingawaje usiweke hiyo labda ati uponyaji. Mtala utatuletea shida wewe. Sasa wewe sikia, sasa si mambo na uponyaji. Si uponyaji, lakini mtoto wako aweze kufahamu kwamba huyu mdala ambaye nimependana naye ananipenda kwa sababu ya mimi na si kwa sababu yotaka tu kulisha dudu lake lipate raha, alafu maisha yanaendelea namna hiyo.
Mm. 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 Mm.
Ya pia wakati unazungumza na mtoto wako kuhusiana na masuala ya yes ama the do's, vitu ambavyo vinafaa vifanyike, pia zungumza na mtoto wako kuhusiana na zile pressure ambazo anapata kutoka kwa wenzake.
Mm. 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 Mm.
Ya vile vile pia jua ni nini, which curiosities ambazo mtoto wako ako nazo kuhusiana na mambo ya sex.
Mm.
Amejua jua nini huko, kama ni kitu cha sawa, kama ni kitu cha kumpotosha, umweleze at that particular point.
Mm. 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 Mhm.
Kuwa mkweli.
Mhm.
Toa, kuna kitu kinaitwa myths and rumors, uvumi tu.
Mhm.
Kama mzazi angekukalisha chini na kukwambia, you know, kuna myths na vitu kama inakuwa inaeleweka, lakini sasa that is something I grew up nikijua ati it happens, mpaka nimengoja mtu anichome sijachomeka mpaka leo na vitu kama hivyo.
Eh, wanakufanya mtura. Mm. Eh. Mm. Makula vingi.
So wewe myths gani zile umegrow nazo kuhusiana na swala hilo lote la ngono na vitu kama hivyo, kitu ambacho wenzenu rika lenu mtu amesema na kinapotosha baadaye
Okay, kuzungumzia tu mtu ambaye labda anakupita umri, nasema kwamba labda mtu kama anakupita umri utapata kitu inaitwa, kwa nini Wabukusu kuambia kitu inaitwa enduasi.
Oh.
Unajua enduasi?
Uh-uh.
Unasikia ni kama kibofu kimefanya nini? Kimefurafura hivi kidogo, kujua unahisi uchungu fulani.
Oh. Oh, okay, okay.
Kuna wengine wanasema kwamba ukiwa na msichana labda mkubwa ama umri kukushinda kidogo, watu watakudharau maisha yako yote.
Okay.
Mm.
So those are the myths zile wazazi wanazungumza na watoto, you start dispelling them so that unapasua mbarika ukitoa makweli na mambo ambayo yametupwa tu kisisisi hivyo, kufanya vitisho kama hivyo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
So unaambia mtoto wako mambo ya uhalisia, mambo ya kweli.
Mm. Mm.
Hiyo information ndio itakuja kutegemea maamuzi ambayo anafanya katika siku zijazo akiwa mtu mzima kama wewe.
Atafanya. Mm.
Cha mwisho Bwana Mutala, kabla hatujamalizia, empower your children.
Eh. Mm.
Hakikisha kwamba watoto wako wanajua kwamba wanafaa wapatiwe hadhi, waheshimiwe, na wakati wanapoamua kuingia katika mahusiano wanaheshimu hayo mahusiano ambayo wapo ndani, na pia wanaheshimu mahusiano ya watu.
Mm. Kabisa, very true. Mm. Mm.
Watoto wamelelewa lelewa tu, watoto wa siku hizi hawana adabu adabu tu hivi.
Mm. Mm.
Mtoto hata akiwa mtu mkubwa, mahusiano ameingia from one relationship to another.
Mpaka another.
Mtoto kila wakati tunakwenda uchaguzi ama by election, mtoto amegeuza partner.
Hadi imekuwa psychology.
In adulthood inakuwa kazi ngumu sana. Ya fundisha mtoto from that age kwamba wakati unaingia katika uhusiano, uhusiano ni kitu cha give and take.
Nakwambia. Mm.
Ya kwamba kuna vitu ambavyo uta compromise na kuna vitu ambavyo mwenzako ata compromise.
Mm. Mm.
Mtoto a learn those virtues from the word go akiwa mtoto mdogo kuanzia pale.
Kweli kabisa, kweli.
Kuliko mtoto akuwa na msimamo, itikadi, mtoto gaidi wa mapenzi.
Mm. Mm.
Mtoto ana itikadi kali sana na misimamo ambayo mpaka you can never reason with them. Ako kabisa very rigid na kwa decisions zake na vitu kama hivyo. Yeah.
Mm.
So nafikiri Bwana Mutala, mazungumzo haya pia wewe yamekurahisishia kazi wakati mtoto wako atakapokuwa mkubwa, wakati utakuwa umefika umri wewe pia unataka kuitwa baba, unaweza kuzungumza kuhusiana na mambo ya ngono na mtoto wako wa kike ama wa kiume.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona mtoto anapata aibu mpaka kuambia mzazi wake kwamba yuko hedhi.
True, true, true kabisa.
Mambo ya menstruation. Mtoto hajazungumza, hajajibu, sasa shangaa anatokwa damu.
Atasemaje? Na unajua wengi wanajua kwamba ati wale ambao ni bikira ndio sasa huwa wanavuja damu baada ya kufanyiwa maangamizi.
Inakuwaje?
So anaogopa sote, mzazi atasemaje sasa?
Oh. Oh, it's a misconception. Sasa vitu kama hivyo ndo na unaona inakuwa tatizo kama mzazi, you don't speak to your child about that kind of thing. Kwamba wewe ni mwanamsichana, itafika wakati haya ndo mageuzi yanayofanyika katika mwili wako, you prepare for this kwa njia hii. Watoto wa kiume pia wanahitaji utunzaji huo wa ndani kabisa.
Mwongozo kabisa.
Kama jamii nyingine ama cultures nyingine, mtoto ametairiwa. Sasa akishatairiwa kuna vitu vingi ambavyo anapigwa pigwa pale kwenye. Sasa unajua wewe ni ndume, wewe ni mwanaume. Hapana, but unajua it's a positive one, lakini sasa okay, mtoto anakuambia ati mimi siongeleshwangi hivyo.
By the way, nimekuwa
Mimi ni dume sasa hivi nimetairiwa.
Napakuwa. Ukanikumbusha kuna jamii fulani Uganda inaitwa Bachenje. Unajua mtu akishatahiriwa hivi, anatahiriwa kama ameshapewa mke. Unajua hivyo? Hujui?
Na anatahiriwa akiwa na umri gani huo?
Tembea Afrika bana. Na msikilizaji, asante sana kujiunga nasi katika podi ya Yusuf Juma na jeshi zima la Yusuf Juma.
Kumbuka pia unaweza kusubscribe katika YouTube channel yangu Yusuf Juma Kenya, na kazi hizi pia zinatiwa katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Official pale Instagram, na utupatie follow Yusuf Juma kwenye Facebook na Yusuf Juma Official kwenye Twitter. Pia mwenzangu Mtala Mkosia.
Utaenda katika Instagram Mtala Mkosia The Voice, ukienda katika YouTube Mtala Mkosia The Voice, na ukienda katika Facebook Mtala Mkosia The Voice.
Najua Mtala ndio chief of staff yani.
Kabisa.
Eh?
Yani kuanzia employment, kama unataka cheo katika maeneo ya wapi, unaongea na mimi vizuri.
Sape.
Sape, monsieur wa sapologie.
Sapoho.
Yeah. La couple de merveille. Nakwambia.
Inakaa kazi, mtoto amesoma Kifaransa. Kijiji kizima yani hakitulii.
Mtapaniki.
Watapaniki.
Naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.